Anaenda Dubai, anaenda Uingereza, Marekani, anaenda kukusanya mali huko analeta eti. Alafu mwanaume mzima kakaa kwenye kibaraza cha kahawa, kavaa kikoi kizuri, anaulizwa na mwenzie, ya akhi, kikoi mashaallah, umepata wapi? Kama watoto walikuwa Dubai wiki iliyopita. Yaani anaona fakhri. Haruhusiwi mwanamke wa Kiislamu kusafiri peke yake masirata yaumin wa laila, mwendo wa kutwa au kucha. Kakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, illa ma'a dhi mahramin alaiha, isipokuwa afatane na mtu wa haramu yake. Ikiwezekana hata mwanao uliomzaa wa kiume, fatana naye kama ushahidi. Unaweza kukua maneno dogo tu, mtu akakusaidia basi yani namna ulivyonisaidia we baba, sijui nikusaidie nini na mimi. Inna lillahi
Wa inna ilaihi rajiun.
balaa kubwa. Kwa hiyo nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kwamba mwanamke wa Kiislamu kutafuta maisha inaruhusiwa, lakini akiwa na mume anatakiwa awe anafanya shughuli zake chini ya ruhusa ya mumewe. Bila hivyo duniani ni balaa, na huko tunakokwenda ni balaa kubwa zaidi. Ningeongea maneno mengi sana ndugu zangu, lakini sasa naona muda haukubali. Kwa hiyo tuseme khairul kalami ma qalla wa dal, ubora wa maneno ni yale machache yenye kutoa faida. Tusije tukawa tunazungumza tu tukafananishwa na mtu mmoja alikuwa kaja kutoa mawaidha msikitini, msikiti mmoja anatoa mawaidha. Sasa ana ndevu chache. Basi bwana mmoja analia tu, kila yule bwana akitoa mawaidha yeye analia tu, watu wanaondoka. Ijumaa hiyo, maana Ijumaa inatakiwa baada ya hutuba watu watawanyike, lakini ilitokea dharura ikabidi yule wamsikilize. Basi watu wanaondoka, yule bwana analia tu. Walipomaliza akamuuliza shekhe, yamekuathiri sana maneno ya Mungu nilokuwa nikiyasema hapa? Akamwambia sijaathirika chochote, mie nilikuwa na mbuzi wangu beberu ana ndevu kama hizo zako ndondo, maana kapotea ghafla, nimemkumbuka beberu wangu ndo nikawa nakufananisha na wewe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo tukiongea maneno mengi sana, pengine mengine yanaweza kusahaulika. Kwa hiyo bora zaidi kuyafanya kwa mukhtasar. Hata hizi khutba za Ijumaa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizifupisha. Alimlaumu Sayyidina Muadh ibn Jabal akamwambia, afattanun anta ya Muadh, yani leo wewe Muadh unamfitinisha Mwenyezi Mungu na dini yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu aliswalisha swala ya maghrib akasoma Suratul Baqara na Suratu Ali Imran, sura ndefu hizo. Bwana mmoja akatoka kuchunga wanyama wake, kachoka, anataka kuswali maghrib, ende akapumzike. Yule bwana ndo anasoma sura ndefu kama hizo, aya zaidi ya 200. Yule bwana akamkhalifu Muadh bin Jabal, akaswali kivyake, akarudi nyumbani. Bwana mmoja akaenda akamfanyia fitna kama kumshtaki kwa Mtume. Basi Mtume alimwita Muadh bin Jabal akamwambia, usirudie tena. Wewe kama unataka kuswali usome Qur'ani hata msahafu mzima, swali swala za usiku peke yako nyumbani kwako, lakini swala ya maghrib usiwatese watu. Wengine ni wazee, wengine wagonjwa, utawasababisha wakukhalifu, utawasababisha fikra za ajabu ajabu, utawavuruga vichwa vyao.
Zangu mimi namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu hawa viongozi wa huu msikiti pamoja na hawa walioandaa hili kongamano, Mwenyezi Mungu awape nguvu na mwakani wafanye hivi hivi, kwa sababu hili si jambo dogo, yaani kuwakusanya Waislamu kisha mkawa mnakumbushana mambo kama haya ni jambo kubwa kweli kweli. Mwenyezi Mungu awazidishie nguvu katika kuyaendea mambo kama haya. Na kwa haya machache namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum fi kulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, bila shaka kina mama mmemsikia Ustadh Sheikh Al-Kabir. Kuna yoyote katika mustamiina ana swali? Walikuwa na kina mama ambao mmekaa hapo, kuna mtu ana swali kwa shekhe kwa mada ambayo ameitoa kuanzia mwanzo mpaka mwisho? Mara ya kwanza, kuna mtu yoyote ana swali kwa shekhe aliyosikia mada yake tangu mwanzo mpaka amemaliza? Naam, liko swali pale, naomba tulihadhirishe. Maswali chukua Shekhe Saad uyalete hapa tuyasome na shekhe atatujibu. Maswali tuchukue. Maswali, tuchukue maswali. Tumesisitiza maswali yetu yawe ndani ya mada. Shekhe alizungumzia mada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya muulizaji anauliza, je, mwanamke akiolewa akiwa mjamzito, je, ndoa yake hiyo inaswihi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza kuna kitu kitatutia shaka. Huyu mwanamke mpaka anaolewa mjamzito kwa sababu gani? Na kama kaachika basi hawezi kuolewa, kwa sababu wa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahunna, wanawake wajawazito eda yao inakwisha pale wanapojifungua. Kwa hiyo kama wewe una ujauzito wa miezi miwili ukaachika, wewe eda yako haishi mpaka ujifungue, na ukiolewa ndoa yako haiwezi kuswihi. Na hawa wanaojidanganya kwamba kamzini mwanamke alafu anamuoa eti yule mtoto aliomo tumboni awe wa halali, haiwezekani. Hakuna uhalali wa namna hiyo. Mtoto aloingia nje ya ndoa hawezi kuwa halali kwa khadaa, eti wanaoana haraka haraka, tuoane haraka haraka make tupate kumhalalisha mtoto. Atahalalishika vipi? Kaingia bila ndoa, mtoto hawezi kuwa halali wala hawezi kukurithi wewe. Kwa hivyo kuoa mwanamke mjamzito ni haramu.
Taban tunapata faida kina mama, maswali tata ambayo mitaani kwetu tunakutana nayo sisi viongozi tunaojihusisha masuala ya mambo ya ndoa. Leo bila shaka fatwa imetoka hiyo black and white, hakuna chenga hapo, au sio? Tuna tabia sisi nyumbani kule kwetu vijana tunaruhusu wanatembea kwa sirisiri, shekhe. Sasa una ujauzito bwana, tuoe tuhalalishe. Kwa hiyo leo tumesikia. Kwa hiyo tukifanya hivyo tunakuwa tunafanya hadaa kwa Allah na ile ndoa ni batili. Na kuna kina mama pia watoto zao wengi wako nje ya ndoa kwa staili hii. Kina mama wengi Watoto zao wengi ni wa nje ya ndoa kwa staili hii. Maana watu wameoana baada ya kuzini wapata mtoto nini mimba ile wakaoa kisirisiri kumficha baba na nini hivyo. Swali linalokuja la pili ninanukuu kwa muulizaji, kama mume wake amemruhusu kutoka kwenye kutoa dawa mkoani kwa muda wa siku 7, je, inaruhusiwa kisheria?
Kama amemruhusu mumewe inaruhusiwa kisheria. Kama kamruhusu mumewe akafanye dawa inaruhusiwa, lakini bila ya idhini ya mume hairuhusiwi.
Taban. Swali linalofuatia la tatu, mwanamke huyu anauliza, mama huyu, mkikosana, yani akikosana mume wake mkawa au akawa hawaongei, wakawa wako mbalimbali, ni baada ya muda gani atakuwa sio mumewe? Wamekosana na mume wake wakawa kidogo distance kubwa kwa muda mrefu, ni muda gani sasa atahesabika sio mke wa yule mtu?
Sio mke mpaka aachwe hata miaka 10, maadamu hajakuacha ni mumeo tu. Wala msijidanganye mkasema tumesikia mashehe wanasema miezi 3 tu au miaka 3 kaachika. Uongo, mpaka aachike. Yani yule mwanaume aache, atoe talaka. La, kama unataka wewe uwe huru, uende ukafanye khului, ukajivue kwenye ndoa, lakini bila hivyo wewe ni mke wa mtu hata kama miaka 10. Wala watu wasijidanganye kabisa kwamba mimi nimemsikia shehe gani sijui anasema miezi 3 tu ukiwa mbali na mumeo ushaachika. Huo uongo, maneno ya kwenye kahawa hayo. Hakuna kitabu hata kimoja kinathibitisha hilo. HUWEZI kuwa huru mpaka uachwe kwa talaka. La, umechoka, nenda kufanya khului, inaruhusiwa kisheria kujivua, lakini kinyume cha hivyo ni haramu kabisa. Usijipe uhuru ambao hukupewa kisheria katika Uislamu. Wallahu a'lam.
Maswali mawili ya mwisho inshallah, baada ya hapo tuna muda unaenda. Ili swali la 5 likija, la 4, la 5, 6, iwe 7 mwisho. Swali linalofuatia, ikitokea mwanamke ameolewa salama, lakini baada ya ndoa ikatokea mwanamke huyo akapata eda yake ya mwezi au ada yake ya mwezi, je, hiyo ndoa ipoje hapo?
Hakuna tatizo, mwanamke anaweza akaolewa hata kama akiwa katika hedhi, ila kumwacha mwanamke akiwa yuko katika hedhi ni haramu. Kumwacha mwanamke, kumpa talaka akiwa yuko kwenye siku zake za hedhi ni haramu, lakini ndoa inaswihi. Unaweza kumwoa mwanamke hata akiwa yuko kwenye hedhi, ila baadhi ya maimamu wamesema ni amrun makruhun, haipendezi kumwoa akiwa katika hali hiyo, lakini si haramu kumwoa, isipokuwa kumwacha ndiyo haramu. Lakini pia hata ukimwacha talaka inaswihi. Umetenda kosa, lakini talaka imeswihi. Wallahu a'lam.
Maswali yametosha kina mama eh? Muda wetu ni mchache sana, ndio maana lazima tuwe kufika. Mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa, yule baba anaweza kumfungisha ndoa?
Hawezi, yani mtu alozini akapata mtoto akajiita mwenyewe yeye ndo baba, akifikia kuolewa hana ruksa ya kumwozesha. Yule anaozeshwa na kadhi au imam ndo anachukua mamlaka, sio yeye. Yeye haruhusiwi kabisa Na akiozesha ndoa haiswihi,
Je, anafaa pia kumfanyia hakika baba wa nje ya ndoa?
hafai, bali anafaa kumfanyia hakika mama, maana ndo mwenye mtoto wake, yule ni mtoto wa mwanamke.
Huyu mama anatoa maoni. Anasema wanaume tayari mshapewa elimu juu ya wanawake kufanya biashara, kwa hiyo msituzuie, maana wanatuzuia hawa shehe.
Hatuwezi kukuzuieni, isipokuwa mnatakiwa tu muwe wapole wakati wa kuomba ruksa, alafu mfate sheria. Manake wanasema kabisa kina mama, mimi nishawasikia kwa masikio yangu. Sasa mpaka uende na mtu huo msingi wenyewe tena, si ndio utaishia kwenye nauli? Bora uishie kwenye nauli. Kama ikiwa tutamuasi Mwenyezi Mungu, bora tusifanye hata hiyo biashara yenyewe, maana tutakosa radhi za Mungu. Hiyo ni lazima. Mtume kakataza, anasema naha Rasulullah an yartahila almar'atu masirata yaumin wa lailatin illa ma'a dhi mahramin alaiha. Kakataza Mtume mwanamke kusafiri peke yake mwendo wa kutwa au kucha, yani hata kutoka hapa kwenda Kigoma tu haramu mwanamke kusafiri peke yake, asafiri na mumewe au na mtu wake wa haramu, yani mtu wa haramu yake kama vile mwanawe, baba yake mdogo. Hata ukikasirika mama, stahimili, ndo haki ilivyo, stahimili tu.
Naam. Swali shekhe, baada ya ndoa iliyofungwa na mimba, suluhisho yake ni nini? Ndoa imeshafungwa tayari na mtu aliolewa na mimba, suluhisho lake ni nini sasa baada ya kugundua hilo kama ni haramu?
Suluhisho lake yani angoje baada ya kujifungua amuoe tu, amuoe tena. Hiyo ndo suluhisho lake. Na kama kajidanganya kamweka mimba alafu akamuoa ili kuhalalisha huyo mtoto, narudia tena, hawezi kuhalalika.
Naam. Wamegombana na mke, ameenda kwao, baada ya muda akamwandikia talaka kwenye message. Mume na mke waligombana, mke akaenda kwao, baada ya muda mwanamume akamwandikia talaka. Je, inaswihi?
Talaka kwa message inaswihi, lakini kwa sharti wawepo mashahidi, yani huku kwa mume wakati anatoa talaka ile kwa message awaonyeshe watu wawili, na kule mwanamke aonyeshe, na kama ni kwa simu basi iwe loudspeaker, kule wawe wanasikia na huku wawe wanasikia. Maana talaka ni kauli na ndoa ni kauli, sio maandishi. Lakini yamekuwepo maandishi kwa sababu watu wamekuwa watata. Anaweza kusema shahidi wako nani kwamba mimi nimekuacha? Sijakuacha, sijakuacha. Unaona? Ataleta utata. Kwa hiyo bora wawepo mashahidi wanaoshuhudia jambo hilo. Lakini kuachwa, mwanamke anaweza kuachwa kwa barua, anaweza kuachwa kwa message, anaweza kuachwa kwa simu. Hakuna shida yoyote. Ad-dinu yusrun la usr, dini ni nyepesi wala si nzito. Wallahu a'lam.
Naam, swali letu la mwisho kwa live kwa hapa walioandika, pia kuna maswali. Kina mama, tuko live kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kuna wenzetu wanafuatilia huko YouTube, wako Nairobi, wako nje. Kuna mwenzetu mmoja Nairobi ameuliza swali, nadhani Sheikh ataliwakilisha hapa, tutajibu inshallah.
Kwa wale ambao wanafuatilia mitandao ya kijamii, maswali yenu endeleeni kuuliza tu, inshallah masheikh watayasoma alafu imamu atajibu. Swali lake mama huyu ambao kaandika nini barua hapa, na kama hajakupa talaka, lakini yeye kaoa au kazaa na mwanamume na mwanamke mwingine na yuko mbali sana na wewe au nje ya mkoa, hapo vipi?
Hapo vipi? Si ustahimili tu. Kama huwezi kustahimili, fata process, fata suluk, nenda kwenye vyombo vya sheria vya Kiislamu. Kama hapa kwetu tuna vyombo vya sheria, iko BAKWATA, iko nini nini nini, unakwenda wale, kuna watu wanajua sheria pale, kwa hiyo watajua namna ya kukusaidia. Kuna kadhi Tanzania, kuna kadhi sasa hivi. Kwa hiyo nenda kwa kadhi, nenda kwa taasisi kubwa ya BAKWATA, peleka malalamiko yako, lakini huwezi kusema kwa kuwa kaondoka na mimi nishaachika. Hapana, si kweli, hujaachika. Kila kitu kina process. Wallahu a'lam.
Naam, swali lake.
Shekhe, wanakupongeza sana tukifuatilia mitandao ya kijamii kwa sababu tuko live hapa. Msikilizaji mmoja mwanamama kutoka Nairobi nchini Kenya anasema anachojua yeye uswihi wa ndoa baada ya kufungwa ni mume na mke kukutana kwa pamoja, lakini ndoa imefungwa mchana, wakati wanarudi labda kwa mume, sasa imetokea kadari ya Allah, mmoja amefariki kati ya mume ama mke, lakini hawajakutana. Je, hapa mke alichozungumzia, je, mke anastahili kukaa eda? Alimaanisha kwamba labda mume akiwa amefariki wakiwa hawajakutana, je, anastahili mke kukaa eda ikiwa hajaingiliwa na mumewe? Kutoka Nairobi Kenya.
Naam, anaweza kuacha kukaa eda kama hajagusana na mume, hakuna ulazima wa kukaa eda, japokuwa kuna baadhi ya ulama wanasema eda ni amri ya Mwenyezi Mungu, kwa hivyo anaweza kukaa eda, lakini kauli kubwa ya jumhur ya ulama akae eda, kwa sababu lam yatamasa, hawakugusana. Wallahu a'lam.
Naam, kufikia hapa Sheikh,